Sheikh.
Naam.
Vipi?
Poa Sheikh.
Wataka kufanya nini bwana? Mi hapo nataka kunilipa deni yangu.
Naam Sheikh.
Mashaallah. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Sheikh.
Vipi shekhe wangu?
Poa Sheikh.
Nimekuwa nikienda msikitini sikuoni shekhe wangu. Ulikuwa wapi?
Ah, Sheikh samahani. Mambo yamekuwa magumu sana Sheikh. Hadi inabidi mimi uswali nyumbani sasa.
Shekhe bwana, wewe unaswalia nyumbani kivipi? Mwanaume haswalii nyumbani. Mwanaume huswalia wapi? Msikitini shekhe. Unazipoteza daraja kubwa sana. Wewe kwa nini unaswalia nyumbani? Kwa sababu ya kuogopa deni yangu.
Ah, hapana Sheikh. La la.
Shekhe, lakini si unakumbuka tuliahidiana vile utalipa deni yangu?
Naam Sheikh.
Vipi sasa umejiandaa vipi?
Sheikh, sasa mambo yamekuwa magumu. Nyumbani kulipa msikiti Sheikh.
Shekhe, yanakuwa vipi magumu bana? Basi una kiwango chochote cha kunipatia?
Ah, naam Sheikh.
Maanake wewe ndio umeniita.
Sheikh, na 200 hapa Sheikh.
Shekhe, unakumbuka nilikukopesha pesa ngapi?
Sheikh, sikumbuki, hebu nikumbushe Sheikh kwanza.
Shekhe, wewe unasahau kwa sababu wewe ndio ulibeba pesa zangu, sio?
Ah, Sheikh.
Nikopesha, ulikuwa unahitaji 1000, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya nilikuwa na shilingi 400 shekhe wangu.
Sheikh. Samahani sana nilikuwa nimesahau.
Naam.
Lakini Sheikh, hapa nina 200 nataka nipunguze deni kidogo.
Khair, basi kama itakuwa ni khair, itakuwa zaidi kwa sababu umeamua kunipunguzia deni, nami nitashukuru shekhe wangu.
Ah, Sheikh.
Shekhe, lakini usipotee msikitini shekhe.
Ah, Sheikh, nitatekeleza sana.
Eh? Alafu usinyoe ndevu.
Ah, Sheikh, sasa mimi bado mtoto, wewe unafaa kuongea kuhusu nywele zako Sheikh.
Eh? Shehe, hii ni urithi shehe. Usione kihara, lakini nifanye bidii unakuja msikitini sasa.
Sawa Sheikh.
Usiswalie kwa nyumba, mimi naenda.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi shehe tena unanizuia?
Nataka kuongea na shekhe wangu msaada tafadhali.
Naam Sheikh.
Naam shehe. Naona unanizuia vipi?
Vipi ile amana yetu?
Shehe, kwani nilikuwa na maana na wewe tena?
Ulikuja kwangu kusema mtoto wako ni mgonjwa. Nilikuwa nataka 1000 lakini kwa bahati mbaya nzuri nilikuwa na 400 nikakupea shekhe.
Shehe wangu, lakini tunakuwa tunaswali jamaa pamoja huko shehe. Mbona hujanikumbusha?
Sheikh, sasa nikumbusha na sikuonani.
Basi tunaswali wote jamaa pale bana.
Naam Sheikh, nenda kukumbusha lakini uko na haraka.
Sawa basi, lakini nilikuwa nimepewa na ndugu yangu shilingi 200 bana, na mimi nilikuwa na haja kidogo nazo.
Haina shida.
Lakini ngoja nikubali kupunguza deni. Umesema ilikuwa pesa ngapi?
400.
400. Sasa shehe, wewe nivumilie kwanza, chukua hii 200, insha Allah nitakulipa hiyo. Nitakulipa hiyo iliyobaki insha Allah muda mwingine. Sawa shehe wangu?
Haina shida Sheikh.
Sawa shehe.
Ah, Sheikh, unasemaje?
Shekhe.
Maana gani tena?
Shekhe, ulikuja kwangu sema mtoto wako ni mgonjwa shekhe.
Kwani hata nyinyi mnadaiana?
Ndio shekhe. Ndio.
Mimi nakudai wewe, alafu wewe unanidai?
Na unanidai.
Na mimi nakudai.
Mbona sielewi hapa? Kwa hiyo sote tunadaiana.
Ndio shekhe.
Haya, wewe ulikopesha haya.
Ah, shekhe. Nipe sasa maana yangu shekhe.
Maana gani tena?
Shekhe, ulikuja kwangu sema mtoto wako ni mgonjwa shekhe. Lakini kwa bahati mbaya nzuri nilikuwa na 400 kwa mfuko.
Subhanallah. Shekhe, naomba unisamehe, lakini Shekhe, mbona upatikani msikitini?
Ah, shekhe, mambo yamekuwa magumu sana. Mimi usalia nyumbani shekhe.
Shekhe, mwanaume hufai kusalia msikitini, acha nyumbani wanawake Shekhe.
Sawa shekhe.
Unakosa amana 25.
Sawa shekhe, nimekutekeleza. Lakini kwanza saa hizi ndio saa hizi sina pesa.
Napunguza deni.
Sawa shekhe. Alafu shekhe pia nipe hizi ndevu, acha kuzinyimia hapa sawa. Sawa shekhe. Sawa shekhe. Shekhe, masala.
Shehe, si nimeona umerudishiwa 200 hapa.
Ah, shekhe.
Si tumalizane kabisa sasa.
Ah, shekhe.
Maana niko na balance yangu ya 200 na naona umepewa 200 tena.
Ah, shekhe. Shekhe, shekhe, ngoja mpaka hadi next week.
Hapana shehe, unajua nyumbani bana tumesota.
Ah, shekhe. Shekhe, watoto wangu watakula saa hizi. Nipatie hadi next week ama wiki 2 nitakuja.
Tuliahidiana shehe wangu, unilipe deni yangu. Akasema utatimiza ukipata. Sasa umepata 200, nimalizane shehe. Na kama hutaki kunilipa shehe, mambo mangapi?
Mawili.
Mambo mangapi?
Mawili.
Uadui ama wapi? Usafirishwe.
Vipi? Sasa hapo nitakupatiaje shekhe? Na mimi ndio tumemalizana kabisa na yule. Siwache kwanza nikanunulie watoto hata kidogo bana.
Hakuna cha hicho shekhe. Shekhe, mambo ni mawili.
Mambo gani tena shekhe?
Dua dua na kusafirisha huko.
Sasa uadui wa nini shekhe? Nisafirishe tu kwa sababu ya 200, nakubali kumaliza deni yako. Haya, tumemalizana, usinidai tena.
Kilo safi. Kilo safi.
Sawa, hata wewe uweke ndevu.
Huyu nywele
Wewe ulisikia wapi?
Nywele shekhe.
Nywele ni za wanawake, wanaume ni ndevu.
Sawa.
Wewe
Shekhe, usiende, usiende. Na mimi shekhe naona umepata mwanao usimalizie.
hata yeye malizie.
Hata mwaka mmoja.
Shekhe, mambo ni mawili shekhe.
Mawili tena gani?
Mawili ama ulipe deni kusafishe miguu shekhe.
Chukua 100 basi.
Shekhe hapana. Sitaki. Nataka 200 yangu.
Chukua.
Shekhe. Shekhe usilete mzaha.
Usikosekane msikitini shekhe.
Shekhe hapa umeisha ndevu shekhe. Shekhe. Sasa shekhe, masalama.
Sawa.
Inabidi sasa mimi niende sasa shekhe.
Sheikh, mimi sijaelewa.
Aje.
Yeye ndo ameanza kunipatia pesa, alafu pesa tena akarudi nayo yeye.
Zimetumia kwako.
Na hakuna deni tena. Unidai, sikudai. Na ilikuwa 200 yake tu bado. Kweli mwisho wa deni ni kulipa
Sasa
kabisa, na tumtafute, alafu ninyi wote muhakikishe mmemea ndevu.